Baraka kwa watu, isiwe sababu yeyote kuanguka, wala isiwe sababu yeyote kwa viwete. Bwana nifanye baraka, Bwana unifanye msaada kwao.
Ameniepusha na mengi, haleluya, na mshukuru Mungu. Ame, ame. Wo, wo, wo. Haleluya.
Umenibeba, umenibeba, mkono umenibeba, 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 mkono.
Amen. Na kiukweli mwanamke ana nafasi kubwa katika jamii, kanisa na hata katika familia. Yeye ndiye mwenye wajibu mkubwa kuliko wengine wote. Tuseme amen nzuri sana. Hii ndiyo inaitwa preaching the fullness. Hebu sema preaching the fullness. Siku nyingine nitawafundisha hilo somo linaitwa kuhubiri utimilifu. Yaani fundisho ambalo limejaa, halina upungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhubiri kwa utimilifu, yaani kuhubiri utimilifu wote wa Kristo. Ndio hiyo tunaita Kiingereza preaching the fullness.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi ni wakati mwingine tena mzuri wa kwenda kula na kunywa. Andaa moyo wako vizuri, tunaenda kula chakula cha kiroho. Amina. Alafu baadaye tutakula chakula cha tumbo, si ndio? Kwa ajili ya afya zetu. Sasa ni wakati wa kwenda kula chakula cha kiroho. Nimlete baba ili aweze kuomba kwa ajili ya mwalimu wetu atakayesimama mchana wa leo. Karibu baba.
Wanapoweza kuona matendo yangu kwao, ee Baba.
Naomba usimame. Baba yetu, Mungu wa kweli, Mungu wa uzima, wewe ndiye uliyetuweka mahali hapa mchana huu. Lengo lako ni Yeremia 26:2. Tuyasikie maneno yako yote ambayo umeweka ndani ya kinywa cha mtumishi wako, ili tuweze kuyapokea na kuyatendea kazi. Ninamleta mbele zako huyu mwanao. Bwana, simama pamoja naye, mtie nguvu, uwepo wako Yesu uambatane pamoja naye, Roho wa uzima liyatamie neno lako linapotoka likaponye watu kiroho na kimwili, kama ulivyosema katika Marko 16:20, neno lilipohubiriwa ishara ziliambatana nalo. Lithibitishe neno lako sasa Bwana mchana huu wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wote waseme amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu kwa ajili ya mwalimu wetu. Karibu.
Sasa sijasema umalize kupiga makofi. Piga makofi mpaka mwalimu anakuja, alafu unapiga kizembe sana. Unapiga kinyonge kama unaumwa. Haleluya, haleluya, ubarikiwe sana. Karibu sana. Karibu sana.
Ninawasalimu tena kwa mara ya pili. Nawapenda, mbarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui nyie kama mnanipenda. Wamama mpo? Mna furaha? Mna furaha? Zaburi 68 tutasoma mstari wa 11 tu.
Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi. Wamama tasi wasikini, mna njaa? Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, wamama mpo? Wamama mpo? Kama mpo na Mungu amewapa uzima na mna furaha kwa sababu ya siku ya leo, nataka nisikie sauti zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi nini? Ni jeshi. Kwa hiyo wewe sio jeshi dogo, ni jeshi kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kujidharau, mwanamke ni jeshi kubwa, sio dogo. Hata kama mpo watano, lakini nahitaji mimi huku nisikie sauti zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Msilale. Basi hilo ndio lilikuwa andiko letu. Andiko letu kuu linasema Bwana analitoa neno lake, wanawake wanaotangazao habari ni jeshi kubwa. Tunaingia kwenye utangulizi wa somo letu. Utangulizi wa somo letu linasema katika mpango wa Mungu mwanamke hakuumbwa kama mtu dhaifu, bali kama sehemu ya kimungu katika maisha ya kibinadamu. Biblia inaweka wazi kuwa mwanamke amepewa nafasi ya pekee, sio kwa urembo wa nje tu, bali kwa mamlaka ya ndani ya kiroho, kiakili na kijamii. Mwanamke ni jeshi, si kwa upanga wa kawaida, bali kwa silaha za kiroho, upambanaji wa maisha na uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona mwanamke umeumbwa kwa makusudi maalum kabisa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeumbwa kwa makusudi kabisa maalum, mpango wa Mungu. Mwanamke hakuumbwa kama mtu dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bali kama sehemu ya kimungu katika maisha ya kibinadamu. Lakini mwanamke pia anao uwezo wa kupalangania maisha. Umepewa uwezo wa kupalangania maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke ni jeshi, si kwa upanga wa roho wa nini, wa mwili, bali kwa mamlaka ya ndani, yaani upanga wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke ni jeshi, sio wa kupigana panga, kumwaga damu za kimwili, hapana. Wewe ni jeshi, askari wa Mungu, si kwa upanga wa mwili, bali wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanamke acha kujidharau, umeumbwa kwa makusudi maalum kabisa na Mungu, lakini pia umepewa uwezo wa kupalangania hata maisha. Unao uwezo wa kupalangana kwa ajili ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanamke ni jeshi kubwa, acha kujidharau, simama imara, simama katika kila jambo ambalo Mungu yani unalo uwezo wa kuweza kulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Sio silaha ukatumie silaha sasa za kimwili, labda kwa sababu nimesema mwanamke ni jeshi, ukaenda nyumbani. Kuna mama mmoja siku moja alisikia hili neno, aliposikia kwamba yeye ni jeshi, ni askari, basi aliporudi nyumbani, mume wake alipochelewa kazini, akasema mimi ni jeshi, ni askari. Siku hiyo akawa na hasira, akachukua panga lake amsubiri mume wake kwa hasira, kwa sababu yeye ni jeshi. Bwana Yesu apewe mlinzi. Mume wake anapiga hodi tu, anaenda kusimama mlangoni na panga lake. Ulikuwa wapi? Leo utaniona. Leo kiburi chako cha kuchelewa kurudi kinaisha.
Yeye anataka atumie upanga wa nini? Wa kimwili apige mume wake. Wewe sio wa kutumia upanga kama huo. Mume wako kama anachelewa kurudi, unao upanga wa kiroho ambalo ni neno la Mungu, simamia hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimsikia fimbo mimi simo, utapigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio, yani sio hivyo, sio upanga wa kimwili, wa kiroho. Una mamlaka Mungu ameweka ndani ya mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndio utangulizi wetu, lakini pia tunao uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa ndani ya kanisa, ndani ya jamii, ndani ya familia yako. Acha kukaa na kulalalala. Wewe mwenyewe Mungu kakupa uwezo wa kupalangania hata maisha na ukaleta mabadiliko makubwa ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya jamii, ndani ya ukoo wako. Wewe mwenyewe, sio kwa mkono tu wa mume wako ukasubirie, na wewe mwenyewe unao uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanawake tusijisahau tukakaa tu. Wewe mwenyewe una uwezo wa kupalangania maisha na kuleta mabadiliko makubwa tu na mambo yakaenda vizuri tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunaendelea na somo letu, tuangalie vipengele ambavyo vinaonyesha kwa nini mwanamke ni jeshi. Tukaangalia vipengele ambavyo vinaonyesha kwa nini mwanamke ni jeshi. Tutaangalia vipengele vingi, tutaenda tunapitia, tutaanza cha kwanza mpaka hapo tutakapokwenda kuhitimishia. Bwana Yesu apewe sifa. Kipengele namba 1 kinasema mwanamke amebeba uwezo wa kuumba. Mwanamke amebeba uwezo wa kuumba na kuzaa. Mwanamke amepewa uwezo wa kipekee wa kuzaa, kulea na kukuza, sio kimwili tu, bali hata kiroho pia na kimaadili. Uumbaji huu ni ishara kuwa mwanamke anashiriki moja kwa moja katika kazi ya Mungu ya kuendeleza uhai. Hii ni ishara kubwa ya jeshi la Mungu, uwezo wa kuendeleza vizazi, maono na maadili. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana wamama? Unaona mwanamke una nafasi tena ya kipekee hapo, umepewa nafasi nzuri nyingi, umepewa nafasi ya kuumba, kulea, kuzaa, yaani mambo mengi hapo mwanamke umepewa hiyo nafasi ya kwako peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama Mungu amekupa nafasi, amekupa upendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Amekupa upendeleo, kwa hiyo lazima utumie nafasi yako. Unao uwezo wa kuendelea, una uwezo wa kuendelea vizazi, maono na maadili na mambo mengine mengine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tusiishie hivyo tu, lazima tunapoongea maneno tunaingia, tunaongea maneno haya ninayoongea, lakini tunaingia kwenye neno kuthibitisha kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tukasome mstari wa 28 tu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Mwanzo 1:28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwamba mwanamke amepewa uwezo wa kuzaa, kulea na kufanyaje na kukuza. Lakini sio tu umepewa, yani umepewa tu na nini? Umepewa tu uwezo wa kuzaa na kulea na kukuza kimwili, hapana. Lakini pia umepewa uwezo wa kulea na kukuza kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama mpo? Tumepewa pia uwezo wa kulea na kukuza kinini? Kiroho. Bwana Yesu apewe sifa, sio kimwili tu. Hapa Mungu neno hili anasema kwamba Bwana Mungu akawabarikia. Maana yake walipobarikiwa hakuwa mmoja, walikuwa watu wangapi? Wawili, mme na mke. Lakini aliyepewa nafasi ya kuzaa ni nani? Mwanamke. Bwana Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke.
Na kuijaza nchi na kuitisha na kutawala kila kitu, ndege wa angani, samaki wa baharini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa mzazi ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Mzazi hapa mwanamke, mlezi hapa mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanamke unayo nafasi kubwa ya kuzaa, kulea, kumtunza mwanao, na hakikisha amevaa, amekula, yani amevaa, amekula, anasoma, anafanya mambo yote, anakula na chakula cha kiroho pia unamlisha. Wewe si nafasi yako ya kumepewa ya kulea. Kwa hiyo ndio ilivyo mwanamke, kumbe amepewa nafasi ya kulea, kukuza. Kwa hiyo ni uwezo wa Mungu, umepewa kuendeleza kizazi cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni nafasi ya pekee sana ambayo wanawake tumepewa. Pia tumepewa nafasi ya kulea kiroho na kukuza kiroho. Kwa hiyo tusiache hata kuwatembelea wamama wenzetu, wanawake wenzetu, watu wengine. Tumepewa hizo nafasi. Lazima kila mmoja asimame katika nafasi yake, aitumie nafasi ambayo amepewa. Haleluya kanisa. Tusichoke kwa sababu Mungu ametupa upendeleo huo, lazima tuutumie. Twende tukaangalie kipengele cha pili. Kipengele namba 2 kinasema mwanamke ana nafasi ya kipekee katika vita vya kiroho. Mwanamke amepewa uwezo wa kufunga, kuomba na kusimama katika imani kwa ajili ya taifa, jamii na kwa ajili ya mwanamke ana nafasi ya kipekee katika vita vya kiroho. Mwanamke amepewa uwezo wa kufunga, kuomba na kusimama katika imani kwa ajili ya familia, jamii na taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke umepewa uwezo wa kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Kwa hiyo mwanamke ni muombaji. Umepewa uwezo wa kufunga na kuomba kwa ajili ya familia yako, jamii, taifa, kanisa, kila mahali. Wewe unao uwezo wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Unao uwezo wa kufunga na kuomba. Ukisimama katika hili na Mungu atakutetea, atakutia nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umepewa pia nafasi hiyo ya upendeleo. Twende tukaangalie katika kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 16.
Ya 4 kianza na mstari wa 15, neno la Mungu linasema: Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiki ni kisa cha Esta hiki, kwa sababu tunasoma neno, ni kisa kirefu sana, lakini tunakijua. Ukitaka kukifuatilia kabisa, kasome hiyo sura yote au na sura nyingine zilizoanza huko ili ukielewe vizuri, lakini sisi najua tunakielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu walikuwa wameuzwa kuuawa, na baada ya kuuzwa kuuawa, Mordekai mjomba wake Esta aliposikia hayo maneno akamfuata Esta, kwa sababu Esta alikuwa ni malkia. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kutuma wajumbe kumwambia Esta ule ujumbe kwamba Esta, tutakufa, tutafanyaje, unatakiwa uingie kwa mfalme, sijui nini na nini. Lakini kuingia kwa mfalme ilikuwa haitakiwi mpaka mtu anapopata kibali. Anapopata kibali kwa mbele ya mfalme ndio anaruhusiwa kuingia kwa mfalme, lakini kama hujapata kibali hauruhusiwi kuingia. Sasa Mordekai yeye amehangaika muda mwingi kwa maneno tu, jamani tufanyeje? Kwa akili yake anatuma wajumbe kwa Esta, anatuma, lakini Esta naona kakaa akafikiria kwamba kuna mambo mengine hayaendi hivi hivi bila kufunga na kufanyeje na kuomba. Alipofikiria akajua kwamba hapa tuna wajibu wa kufunga na kuomba, ndipo jambo hili lifuatie. Bwana Yesu apewe sifa. Esta akatuma wajumbe kwa Mordekai kwamba mwambie Mordekai aende kule, akawakusanya Wayahudi wote walioko Shushani, wapi Wakafunge wote kwa ajili yangu mchana na usiku, wasile siku 3. Lakini Esther akasemaje? Na mimi pamoja na watumishi wangu, na mimi pamoja na wafanyakazi wangu tutafunga wote hizo siku 3, hatutakula mchana na usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na yeye aliingia kwenye kufunga. Kwa hiyo mwanamke umepewa uwezo wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo jambo lilikuwa ni jambo haliwezekani hivi hivi kimwili, hata kama wangetumia mapanga wasingeweza. Kama kufa wangekufa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baada ya kugundua Esther kweli wakaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba siku 3. Na baada ya siku 3 kama neno linavyosema ya kwamba Esther akajivika mavazi yake ya kimini, alikuwa malkia. Baada ya kuvaa mavazi yake akasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Akasimama kama alivyosema kwamba baada ya siku 3 mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha sheria. Baada ya kuomba nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Amejitoa mwanga Esther. Amejitoa mwanga Malkia Esther kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nitakwenda kama kuangamia na nifanyeje? Na niangamie. Lakini kiukweli Esther hakuweza kuangamia kwa sababu aliweza kufunga na kuomba, kumtanguliza Mungu kwa lile jambo. Kile kibali ambacho walikuwa wanakitafuta muda mwingi kilipatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hiyo Esther baada ya kusimama tu alipoelekea nyumba ya mfalme, mfalme akatazama hivi akamwona Malkia Esther. Baada ya kumwona Malkia Esther tu, maombi ya siku 3 yameshafanya kazi tayari. Mfalme akamnyoshea Esther fimbo yake, akapata kibali Esther cha kuingia kwa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kilikuwa ni kibali kinatafutwa muda mwingi hakipatikani, lakini kwa kugundua kwamba mimi ninayo nafasi ya kufunga na kuomba, kibali kilipatikana. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Bali yeye aliyekusudia kuua wenzake pasipo kusudi, huyo ndo aliyefanyaje? Aliyekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna mambo mengine magumu unayapata, kuna kibali unatafuta kwa wanadamu, unatafuta mbele za Mungu. Kuna mambo mengine unatakiwa ukae ufikirie, kuna mambo ambayo yanatakiwa yanatangulie mbele yako ili uweze kupata kibali kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kwa binadamu, unataka labda umekosana na binadamu mwenzako, unatafuta kibali, tafuta mbinu mojawapo ya kufanya. Kuna mwingine sawa umekosa kibali kwake, lakini tafuta namna hata ya kwenda mbele zake, hata na vizawadi zawadi nini na nini, yani unatafuta upate nini? Kibali. Kibali kinatafutwa kwa hiyo Esther alitafuta maombi nani kibali, alipata kibali kwa sababu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Nisiwapotezee muda sana, mambo ni mengi. Twende katika kipengele namba 3. Namba 3 kinasema mwanamke yupo kwa kusudi la kusaidia nguvu, sio udhaifu. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Hii inaonyesha kuwa mwanamke ni sehemu ya nguvu ya maisha, jeshi linalosaidia kuleta ushindi na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke ni jeshi linalosaidia kuleta ushindi na nini? Sio kuleta nini? Kelele kelele. Hapana, wao wanasaidia kuleta ushindi na utulivu. Kuleta ushindi na nini? Hata ndani ya familia yako wewe ni msaidizi wa kuleta ushindi na nini? Sio kila siku wewe ni mtu wa yani wa kutafuta sababu za ugomvi ugomvi tu, za kelele kelele tu. Hapana, wewe ni msaidizi wa kuleta ushindi na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mwanamke yupo kwa kusudi la kusaidia nguvu, sio udhaifu. Wewe unasaidia nguvu, sio nini? Udhaifu. Palipo na udhaifu, wewe unatakiwa usaidie kupatia nini? Nguvu, sio kuongeza nini? Bwana Yesu apewe sifa. Sio kuongeza udhaifu. Wewe unatakiwa palipo na udhaifu, wewe usaidie kutia nguvu na kuleta ushindi. Palipo na jambo linaonekana haliwezekani, wewe unasaidia kulifanya liwezekane, lilete nini? Ushindi. Lakini sio wewe usiwe mtu wa usiwe mtu wa kusababisha wewe hata jambo ambalo yani linaonekana kwamba limekwama, Labda ana jambo ambalo labda yani ana jambo labda ambalo linamsumbua na watu mpaka akili yake labda imechoka sana. Hasa wewe unatakiwa umsaidie sasa katika ule udhaifu alionao uweze kutoka, ili utie nguvu pale, ulete ushindi katika jambo alilonalo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu wewe wa kudidimiza tu, wa kudidimiza tu, hapana. Wewe ni mwanamke ambaye unasaidia kutia nguvu na kuleta ushindi. Moja kwa moja twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2:18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18.
Sura ya 2:18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, akae peke yake. Hapana, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi atakayemfaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sio msaidizi asiyemfaa, hapana, ni msaidizi anayemfaa. Bwana Yesu apewe sifa. Msaidizi wa kufanana naye sio kisura. Bwana Yesu apewe sifa. Msaidizi wa kufanana naye ndiye anayemfaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe hapa ni msaidizi kwa mume wako, lakini sio wa kutia udhaifu, ni kutia nguvu, kuleta ushindi.